Nafanya mambo mengi sana Matano, lakini dua yangu kubwa, naomba Tiara nikumbuke tu basi.
Lakini tambua kwamba atakaporudisha kumbukumbu zake kuna vita vingi sana vitatokea.
Mbona vita tayari vimeshaanza? Jasmine ameshaanza kulalamika kwamba Tiara anamwibia muda wake.
Nikuulize kitu? Lakini Tiara anaonyesha kwamba hajakupenda kweli kweli.
Kuna dalili naziona nikiangalia macho yake, lakini naona kama nimpe muda kwanza.
Na ulishawahi kumuuliza James kwamba alikutana wapi na Tiara?
James ameniambia lakini hajaniweka wazi kivile. Ila kikubwa tu ameniambia kwamba Tiara hajijui kwa nini yuko pale. Lakini ninachojiuliza, kwa nini sasa James alikubali kumuoa Tiara? Hapo sasa naona kama kuna shida, ila sijui tatizo ni nini hapo.
Wewe una moyo sana ndugu yangu. Yaani kama ningekuwa mimi, yaani kitambo nishamuelekeza Tiara kila kitu. Nisingeweza kuvumilia hivi.
Subra muhimu kaka. Jimama lako hilo linapiga.
Unajisaulisha au vipi? Si umepita hapa.
Matano bwana.
Alafu watu wa mtaani hapa, yani washamchoka. Yaani kila mtu anataka huyu mtu aondoke.
Vipi kuhusu mume wake?
Nasikia kama ana miezi 6 sasa hivi hajarudi.
Sema mume wake naye anakosea bwana.
Bro. Haya maisha, afu tambua kwamba yule ni mwanaume lazima afanye kazi.
Hata kama bwana. Sasa yule mwanamke mrembo, anakula vizuri, naye anapata joto ndugu yangu Matano. Sasa unakaaje miezi yote hiyo bila kumuona mke wako? Alafu ukirudi sasa kibaya zaidi umpi muda mke wako. Wewe kutwa na mademu wengine, unategemea nini kitatokea hapo?
Wewe unafikiri zisikie ndio watu wazisikii? Wanazisikia sema wanaamua kukausha kwa sababu nao wana mauzauza yao kibao.
Ndio hivyo ndugu yangu, hatari. Hatari kweli kweli.
Kuharibu yote hali. Wivi laweza kuja kasi.